Na shughuli nyingine.
Mradi bora iliende wanasema. Na ni final round.
Final round hii kwa round ambazo tumeandikiwa, ingawa sijaona wakiitwa kwenda
Walisema ni 6.
walisema ni sita, lakini sijaona hapa mwishoni wakiitwa kwa ajili ya fair.
Kwa ajili ya fair.
Angalia kinachoendelea humo ndani. Hawa ni pwagu na pwaguzi wamekutana hawa.
Wamekutana. Oh, Mandonga kaanza.
Kaanza machejo.
Kaanza machejo yake.
Ndusukulu Kucho anamweka katika mtego, lakini Mandonga naye anamwambia bwana, mimi sio kiulaini namna hiyo
Yaani Mandonga hii mechi naweza ngasema katulia.
kabisa. Licha ya hilo tukio ambalo limemkuta, lakini utulivu umekuwa ni mkubwa.
Ametulia. Na yaani Mandonga leo si yule Mandonga tuliomzoea wa kila siku wa pupulu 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 pupulu.
Paka ulingo unatikisika.
So yule mpaka kwenye kamba wanadondoshana wanatoana nje.
Na anakwambia Mada Maugo, ukiendelea kufanya unachokifanya nitakukata point. Watu wamekuja kuangalia ngumi, watu wanaangalia ngumi. Harpreet Singh natoa kiduku, ndio ngumi ambayo itafuata. Anapigwa ngumi pale Mandonga, lakini anasema bado kachangamsha. Bado ngumi ni ya moto. Shughuli inaendelea, ni ya moto. Hey, hey!
Oh, hilo tatizo.
Ngumi imekwisha. Pendo Njau amemuokoa Karim Mandonga.
Oh.
Amemuokoa vizuri sana, kwa sababu kama ngumi nyingine ingeenda kupigwa, nadhani madhara yangekuwa ni makubwa. Kawai mapema mno.
Oh.
Slow mo ikija itakuonyesha. Kama Mada Maugo angeongeza ngumi nyingine, ilikuwa ni madhara makubwa sana.
Ilikuwa ni mambo mengine. Alafu kwa sababu ilofuata ilimpiga kwenye kichogo.
Wanapeana fair.
Ni fair.
Ni fair na angalia kilichotokea.
Hey.
Angalia, umeona hiyo? Iangalie ngumi tena, kwa sababu angalia. Imepiga kidevu.
Oh.
Sasa kama angeendelea hiyo ya pili, angeendelea tena.
Alikuwa anaenda chini. Kifudifudi.
Angalia, akamwangalia Mandonga akakuta kuna kitu hakiko sawa kabisa. Lakini hakika Ramadhani Ngoda akienda kuhojiana na Karim Mandonga atatueleza ni nini ambacho alikisikia na aliongea na Pendo Njau baada ya ngumi hii ambayo imeonekana imepiga kwenye kidevu, imepita na shingo na kusimamishwa katika eneo lake. Sasa ni nini ambacho Pendo Njau aliongea naye?
Anyway, tunasonga mbele. Pambano hili ambalo lilikuwa ni pambano la round 6 lilikuwa linaenda vizuri hadi round ya mwisho ya 6, lakini ikiwa imebakia dakika 1 na sekunde 8, mtu akakutana na nondo moja ta akatulia. Referee ikabidi asimamishe pambano, na kwa mantiki hiyo, hii ni technical knockout. Mshindi wenu ni kutokea kona ya blue, the living legend, yeye mwenyewe huyu hapa, Mada.